Wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawatangaza ndugu zetu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo kila siku wanakuwa wanapitia. Mtazamaji, tupo na Tina. Tina leo hii nimeamua kumfuata, nikaomba hifadhi sehemu moja tu ili niweze kuzungumza naye kwa kina, tuweze kujua kipi ambacho kimemfanya aamue kutokubaki nyumbani, lakini cha pili, kipi ambacho kinamfanya aonekane akiwa analewa baa sehemu mbili, tatu, nne, sehemu tofauti tofauti anakuwa analewa. Twende tukajue nini ambacho kilimfanya akatoka nyumbani, anashindia baa wakati wote, anakunywa mapombe, hakai kabisa nyumbani, hataki kukaa nyumbani na wadogo zake, na akirudi nyumbani anaingia usiku sana. Kuna wakati anaingia saa 7, kuna wakati anaingia saa 8, alafu akilala alfajiri au saa 1 saa 2 asubuhi anaondoka na haongei na mtu yeyote. Na toka amerudi nyumbani kutoka huko ambapo yeye anadai alikuwepo, ambapo ni Gongo la Mboto, hajawahi kurudi tena kule kama ambavyo alikuwa ametuambia. Tutakwenda kujua tena mambo mzima.
Safi. Mzima.
Hongera pia na nashukuru pia kwa kukubali kuweza kuonana na mimi tuweze kuzungumza.
Sawa.
Unakumbuka mara ya mwisho tuliongea mimi na wewe kwenye simu, kuna sehemu moja nilikuona ulikuwa unakunywa pombe.
Ndio.
Ilikuwaje siku zile mpaka ukaenda kunywa pombe? Yaani ulikuwa ikoje kwaje?
Basi tuna mawazo. Na mawazo yangu.
Una mawazo.
Ndio.
So hayo mawazo ndio yanakufanya unywe pombe wakati wote.
Eh.
Kwa manake kwa wiki moja unakuwa unaenda hata mara ngapi kunywa pombe au wiki nzima?
Ah. Kwa hiyo hata mara tatu. Eh.
Na mpaka unasema sasa hivi mimi natoka naenda kunywa pombe, sababu kubwa inayokufanya uende ni kitu gani hasa? Unakuwa katika hali gani kwa sikio mpaka unasema hapana, kwa hali hii siwezi kuivumilia, bora niende nikanywe pombe?
Ah, na mawazo yangu yananichanganya.
Kuna mawazo yako yanakuchanganya.
Ndio.
Mawazo kuhusiana na ujauzito ama kuna tatizo lingine?
Ah, tatizo lipo.
Sio ujauzito peke yake.
Ah, tatizo lipo.
Ujauzito hauna shida.
Sina nao shida.
Kuna tatizo.
Ndio.
Ni tatizo gani hilo ambalo laendelea la kupelekea wewe kushinda baa, kulewa na kila kitu, na unaongea tu hata ufiche, sasa ndio nakunywa hivi na vile?
Eh, nakunywa sijifichi.
Okay.
Ndio.
Kwani siku za nyuma ulikuwa unakunywa pombe?
Nilikuwa nakunywa sio sana kama sasa hivi. Sasa hivi ndo nimezidisha.
Sasa hivi umekubali mwenyewe kwamba unakunywa pombe kupindukia.
Eh, nimezidisha.
Watu ndugu pale hawakwambii hata marafiki zako kwamba mbona Tina umebadilika, unakuwa unakunywa sana pombe?
Hamna. Hapana.
Hapana.
Mm.
Kwa hiyo wanakuona lakini hawahangaiki kukushughulisha.
Ana rafiki yangu lakini nyumbani pale hawanijui.
Marafiki zako pia unao, wao pia hawakwambii chochote kuhusiana na hizi pombe, sababu Tina wakati wote unalewa.
Hata niambie. Wote tunakunywa nao pamoja.
Na ndio yule mmoja alikuwa tumekuona umekaa naye pale.
Eh. Mm.
Tuliamua tusimuonyeshe kwa sababu ile ilikuwa haituhusu sana, na ndio maana ilikuwa sitaki kumuonyesha hata kwenye vipindi vyangu. Ila kiukweli mimi niliwatangazia watu waone jinsi ambavyo unapitia. Dhamira yetu sisi ni kuweza kuangalia namna gani tunakutoa huko ambapo unapitia. So unafahamu kwamba mjamzito hatakiwi kunywa pombe?
Najua ndio.
Na huoni kama ni madhara unapokunywa pombe aliyokuwa ukiwa mjamzito?
Hapo ndo nitafanya na mawazo yananichanganya.
Wakati una ujauzito wa mtoto wako huyo wa kwanza, ulikuwa unakunywa pombe?
Hapana.
So wa huyu huyu inaonekana humpendi mtoto wako.
Yule wa kwanza sijawahi kunywa lakini huyu nakunywa sana.
Maana yake haumpendi, haumjali, hauhangaiki naye.
Hamna tu.
So nadhani so ukinywa pombe unaamini mawazo yanapotea au ndo unazidi kupata hasira?
Mawazo ndo yanachangia. Bora ufanye hivyo.
Ubora wake ni upi, mtu ambie?
Bora unywe pombe poteza mawazo, usiyakumbuke. Mm.
So unawathibitishia watu kwamba mtu anayekunywa pombe akiwa na mawazo anapoteza mawazo?
Anapotea kidogo.
Kivipi? Yani kulewa unakuwa mchangamko, unasahau, unayachukulia kawaida.
Eh, unasahau kidogo. Eh.
So kwa upande wako umeona bora tu unywe pombe.
Bora ninywe pombe ndio.
Vipi sasa, mbona bado uko mtaani na ulisema kwamba Pale uta nani unakuja kuchukua nguo na unaondoka, lakini tunakuona tu. Kwa nini haushindi nyumbani, unashinda huko juu mitaani kwa marafiki? Yaani ukifika nyumbani ni usiku wakati wa kulala, asubuhi umeondoka, unashinda kwa watu tu. Leo kwa rafiki huyu, kesho nyumba hii, kesho kutwa nyumba hii, yani unatembea tembea tu, yani kama mtu ambaye ana mwelekeo. Kwa nini inakuwa hivi?
Da, nimeamua nikae nyumbani kwanza. Maana kuna mambo amenikuta, mambo amenikuta.
Umeamua ukae kwanza nyumbani.
Nitulie nyumbani kwanza. Kuna kitu kinanichanganya sana.
Sasa wewe utulie nyumbani wakati hautulii nyumbani. Wewe nyumbani unakaa saa ngapi wakati wote uko kwa watu?
Maana da, kuna kitu kinanichanganya sana.
Sawa, utatuambia hicho ni kitu gani, lakini nataka nifahamu kwa nini haushindi nyumbani? Yaani kwa nini hauongei na ndugu zako? Wewe unakaa nyumbani sawa, lakini unakuja kulala tu. Kwa nini haushindi nyumbani? Yaani unaingia unatoka.
Hata nikifika na nyumbani makelele sana yamezidi. Kuna kelele sana. Naamua nitoke nikajipumzikie huko. Nikirudi usiku saa 8, saa 7, saa 5 nikifika nalala.
So maana yake kama unashinda kwa watu mtaani huko kwa marafiki, na ndo zile pombe unasema unakunywa, unasema watu wanakununulia.
Yeah.
Sio hela zetu zile.
Hapana. Kuna marafiki zangu tunatoka tunaenda baa tunakunywa moja moja.
Na leo ndo siku, leo niahidi utanirudishia kabisa changu. Vipi? Mpata shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
Nivumilie siku mbili hizi ningepokea hela yangu.
Kuna mchezo unacheza?
Eh.
Ambao unakuwa unacheza shilingi ngapi ngapi?
10,000 baada ya siku 4.
Na kila siku nne shilingi 10,000. Sawa. Ehe, tuambie sasa. Hayo mawazo yako yanahusiana vipi na wewe kukaa nyumbani? Kwa sababu mimi naamini mtu akiwa na mawazo akikaa na ndugu zake, mnacheka, mnafurahi, amani inakuwa imetawala, inakuwa hakuna shida. Kwa nini hayo mawazo yako hayataki kukaa nyumbani, yanataka ukashinde na watu kwa mtaani?
Nyumbani pale sipaelewi kwanza.
Kwa nini upaelewi?
Sipaelewi kabisa.
Pana shida gani nyumbani?
Cha kwanza hatuelewani na Happy.
Kwani kuna ugomvi gani kati yako wewe na Happy? Unajua mimi leo niko upande wako na nataka tuongee taratibu. Uniambie nini ambacho kimekusibu au kinakusibu mpaka wewe usielewane na Happy.
Yaani mimi na Happy hatuelewani kabisa. Cha kwanza kuna siku nimekaa, nilivyorudi juzi nyumbani juzi kati hapa. Kutoka kule nilipo Gongo la Mboto. Nafika nyumbani nimekaa. Nikaa hapa dogo zangu kwenda kaenda kununua juisi wakanywa. Tukawa napiga nao story. Nikakaa kidogo, nikamwambia Happy, naomba niazime nini simu yako, kuna mtu nimpigie. Kweli kanipa. Nikachukua ile namba kwenye simu yangu mimi, nikaa kwenye simu ya Happy. Napiga hivi, naona jina limeseviwa. Nikakata kwanza. Nikasema macho yangu au nimekosea namba. Nikachukua mara pili nikarudia tena. Kweli namba imetoka ile ile, jina limetoka lile lile alolisave. Nikaenda kwenye upande wa message. Sikumwambia hapo. Kwenye upande wa message. Nao message wamechat.
Na huyo mtu.
Wamechat, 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 wamechat. Nikakaa kimya, sikumwambia mtu yoyote. Nikaanza nikamwambia simu yako hapa asante, ile miss call nikaifuta. Nikamwambia simu yako hapa asante, akasema haya. Nikakaa zangu kimya, nikatoka nje nikakaa, nikaenda pale Kilimani nikakaa.
Huyo mtu ambaye
Huyo bwanangu mimi.
Kwa maana yake Happy anachati na bwanako.
Ndio. Na sikumwambia hapo.
Umekuta ndo zile message ulikuwa umenitumia unasema hivi, angalia mdogo wako huyo anamuita mpenzi wangu my oxygen.
Na jina limeseviwa. Nikajua mimi nimekosea hapa kuandika namba. Nikarudia mara pili. Kweli jina limetoka vile vile. Nikaenda kwenye upande wa message. Nikakuta message amechat, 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 amechat. Nikamrudishia simu nikamwambia asante, akasema haya sawa. Nikakaa zangu kimya, nikatoka nje.
So maana yake ugomvi wenu nyinyi wewe na Happy ni kwa sababu Happy ana mahusiano na mpenzi wako.
Na sijamuuliza.
Na ndo huyo ambaye wewe una ujauzito naye. Na ndo daktari dokta.
Ndio.
Do. Sasa kwa nini hukuniambia siku zote? Niongee tu yamalize. Yeye anafahamu kama ni mpenzi wako lakini.
Anajua ndio. Kuna siku pale anakuja nyumbani nikamtambulisha, akasema sawa karibu mgeni. Kumbe sasa huko nyuma sio mpeana namba, anajua wenyewe.
So maana yake wewe kama dada umechukia baada ya kuona mdogo wako anakusaliti.
Sio kwa maana, sio kwa zile message za ajabu sana.
Mahusiano za mapenzi. Yeye Happy alimsave yule jamaa My Oxygen, si ndio?
Ndio.
Wewe ulimsave jina gani ambalo ndio ulikuwa umelisave siku zote kwenye namba yako?
Nimesave kama jina kama jina. Nimesave jina lake.
Jina lake kabisa kama Zahiri basi ni Zahiri.
Nilivyosave hivyo hivyo.
Haukutaka kuwa romantic kidogo?
Kusave jina lingine zaidi ya hiyo jina lake.
So ulishangaa ulipoona umeweka namba yako nani line yako kwenye simu ya Happy inatokea jina lile.
Mimi nikajua nimekosea.
Ukarudisha ya kwake ukajaribu kutafuta tena ukakuta ni My Oxygen.
Jina lile lile. Nikaenda kwenye upande wa message.
Hali ilikuwaje kwa muda huo baada ya kugundua hicho kitu?
Hama nikatoka zangu nje nikaondoka zangu nikaenda kukaa Kilimani pale. Nimekaa sana Kilimani.
Pale kwenye ile litanki pale pembeni.
Sikumwambia la nini.
Wewe unadhani amekufanyia makusudi kuwa karibu na huyo mtu wako ama kuwa na mahusiano na huyo mtu wako?
Yeah.
Kivipi?
Maana siku nilimwambia shemeji yako huyu. Akasema ah sawa. Kumbe sijui ndio kunywa zangu ampeana namba mimi na mimi sijui. Na mpaka leo sijamuuliza wala nini.
So ndo maana haupatani naye wala utamani kukaa nyumbani.
Kabisa. Alichokifanya sijakipenda.
Huyo jamaa yako pia haujampigia simu kumuuliza kuhusiana na hilo?
Simu ananipigia na mimi nampigia, tunaongea vizuri tu, lakini mambo hayo sijamwambia bado.
Hofu yako ni nini labda mpaka unashindwa kumwambia? Unaogopa labda anaweza akakufokea au akaikataa hata mimba yako akakufukuza au vyovyote. Unahofia nini hasa? Na ndio maana hata hujamwambia.
Niko sitomwambia. Labda siku tukiwa wote.
So hicho pia ndo kimekusababisha usirudi kule ama kuna kitu kingine? Si ulisema umekuja kuchukua nguo ili uondoke ende kule?
Ndio iko.
Au ulichukia ghafla?
Maana ishakuwa hivi, huwezi tena kujua. Kama ashatoka huko huwezi kujua.
So kwa message na jinsi ambavyo unaona zilivyokuwa wanaandikiana, ni kama watu ndo wanaanza kutafutana, kutongozana, ama ni watu ambao wanaonekana wanajuana, wanazungumza kwa kirefu?
Yaani wanashajuana. Mimi ndo nilikuwa sijui. Ana message za ajabu sana.
Sasa pole.
Asante.
So mnashare mwanaume.
Ndio.
Sasa kwa nini hukutaka kuniambia siku zote?
Na kwa siku tulivyoongea nikamwambia nikija nitakwambia. Na kweli tumefanikiwa hapo umekuja. Kama hivi nakusimulia.
Watu walishaanza kukuchukia, unajua. Wakawa wanasema wewe labda umeshaanza kuvurugwa huko au umeshatelekezwa au bwana wako huyo ni mganga,
Hamna.
mganga wa kienyeji.
Hamna.
So maana yake hujaachana naye, bado upo naye.
Kuongea tunaongea tu vizuri.
Yeah.
Ila sijamwambia kama hivi na hivi bado. Ila kuongea tunaongea vizuri tu.
Tina, wewe naye mkimya sana bwana. Yule mdogo wako tu si unamwambia tu bwana, hichi mimi sikipendi unachokifanya kwa sababu huyu bwana ni shemeji yako, huyu ndo mwenye ujauzito huu. Sasa unavyokaa kimya mwenzako labda hajui mdogo wako, utakuwa unamlaumu yule mtoto wa kike anatafutwa pia.
Ama nitaipa tu siku nitamwambia.
Au mimi niongee naye nimwambie hichi kitu na watazamaji washuhudie.
Sawa.
Uko tayari kabisa?
Eh.
Tumuulize.
Ndio.
Sawa. Lakini kitu kinginewe, haya maisha yatakuwa mpaka lini kukaa huko mtaani unakimbia kimbia kuna kule hauna unachokifanya? Haya maisha yatakuwa mpaka lini?
Ndio hivyo.
Yaani mwisho wake itakuwa vipi sasa? Maana sasa una zaidi ya wiki moja na nusu kama si hivi toka siku zile umekuja hadi leo ni si wiki ishaisha.
Wiki imeisha.
Wiki imeisha au ya pili kabisa ishaisha.
Ya pili bado.
Bado. Sasa toka siku zile mpaka leo hii utakuwa unakaa nyumba za watu huko mtaani kama hivyo, unashinda milangoni kwa watu, unakaa mpaka usiku saa 7, watu wanakuacha hapo, unaenda sehemu nyingine, wewe ukichoka hapo unaenda kwenye mabaa. Hayo maisha yatakuwa mpaka lini sasa?
Ndio hivyo. Mawazo nimezidiwa sana mawazo. Nitatulia tu kwa siku.
Utatulia tu. Kuna namna yoyote wakati umeziona hizo taarifa, labda maamuzi gani magumu ambayo unataka kuyachukua kwa pale pale, aidha labda umzingue mdogo wako au umwambie labda kwa ukali, au ulitamani hata ufanyaje? Yani unajua kuna ile hasira za pale pale kwamba inawezekanaje huyu mdogo wangu anatembea na mtu wangu. Unajua hali ilikuwaje kwa wakati ule ulivyolipokea lile taarifa?
Hamna, niliumia sana cha kwanza. Yaani niliumia sana. Na kumpiga sitomza kumpiga. Siku nitakaa naye chini nitamuelekeza tu.
So na yeye akithibitisha kama kweli alikuwa na mahusiano na yule mtu, kwa sababu tayari message umeziona, wanasema zake mahusiano, zake mapenzi, wanaonekana watu wanaojuana, sio jana sio leo hii. Akikuthibitishia kwamba ni kweli alikuwa naye, lakini pia alitoka naye, ila kwa sasa baada ya wewe kumpa hii taarifa ataacha, wewe utaendelea na mtu wako ama utaachana naye pia?
Nitaachana naye. Na hawezi kushia mtu na mdogo wake. Nitaachana naye, hatuwezi kushia mtu na mdogo wake.
Sasa itakuwaje kuhusiana na mtoto wetu tena?
Hata basi tu nitapambana mwenyewe.
So maana yake hata huu ujauzito huu inaonekana uliupata kipindi kile, unaanza kusema mimi natafuta mume wa kunioa, nataka niolewe, tayari ulikuwa ushaupata. Ulivyogundua una ujauzito ndio ukaamua uende sakule, kwa unasema unataka uchukuliwe na bwana wako uende kule, si ndio? Kwa sababu ulikuwa unaona kama vile ukikaa na mimba pale nyumbani labda itakuwa michoresho kuonekana watoto wawili wote wanazaliwa nyumbani, ama ilikuwaje?
Ila inabidi nifanya hivyo. Sasa nani nitaachana naye. Maana ishatokea hivyo.
Sema sasa ubaya ni kwamba hutaki mimi kuniunganisha naye niongee naye. Alafu watu wanasema wewe sio dokta wewe. Yule ni dokta kweli? Hebu niambie wewe kitu gani kilichokufanya ukaamini kwamba yule ni dokta?
Kuna mavazi yake dokta. Yale manguo yake meupe.
Ulimkuta naye wapi?
Kwake.
Sio kana anafanya kazi machinjioni. Unajua machinjioni anavaga kama madokta.
Najua. Yeye ameshaniambia kanafanya kazi yeye dokta.
Wewe kwa uliona lile koti jeupe lile.
Mavazi yake kabisa, yeye mavazi yake.
Basi. Likoti tu ile jeupe peke yake. Ndio likakuaminisha kwamba yule ni dokta.
Ndio.
Vipi kama ukaja ukagundua kwamba ni watu wa machinjioni kwa wanachinja chinja nyama?
Basi itakuwa ishatokea hivyo.
Kuna kitu gani kingine ambacho kilikuthibitisha kwamba yaweza kuwa akawa sio nani, sio nini tuseme, sio mtu wa machinjioni au wa vyovyote, ila ni dokta kiukweli? Yaani kitu gani kingine ambacho ulikiona ukiachana nayo mavazi?
Hamna.
Na wewe kwa upande wako unaamini mtu yote mwenye livazi ile lirefu likubwa, shati jeupe na nini, unaamini kwamba ni daktari?
Kabisa mimi alinionyesha na mavazi yangu haya hapa hospitali.
Alikwambia anafanyia kazi hospitali ambayo iko wapi?
Ipo Muhimbili.
Muhimbili ya wapi?
Ya huku Mloganzila.
Ah, ndo alisema. Na mpaka sasa hivi naamini hicho kitu. Sije kana nakupanga,
Kama kanidanganya atajua mwenyewe.
haujawahi kufuatilia kugundua kama ni kweli ama si kweli.
Sijai kufuatilia.
Kwa nini umekubali kudanganywa sasa?
Sijai kufuatilia kusema kweli.
Mambo yanaendelea. Ushampa taarifa ya ujauzito?
Bado.
Sasa unasubiria nini?
Bado kwanza. Nasubiri kama mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Wiki ya tatu tunaanza ya nne. Leo si ngapi? Leo si Ijumaa leo. Wiki ya tatu tunaanza ya nne.
Nasubiri mwezi.
So, Tina, hebu mwambie chochote Happy. Kama atapata wasaa kuangalia hii habari kwenye simu yoyote, mwambie chochote hapa au anakutazama.
Kwa kweli alichokifanya mdogo wangu mimi sijakipenda kabisa. Yaani leo inaniuma. Hatuwezi kushare tu wawili. Yaani sijakipenda kabisa hata kidogo. Yaani nimechukia sana.
Unadhani ni nini kifanyike ili uweze kumsamehe? Yaani nini ambacho unatamani kukiona amekifanya ili wewe uweze kumsamehe kama kweli katembea na mtu wako au ana mahusiano na mtu wako?
Na kweli katembea naye sio kwa zile message kwanza. Hata ungekuwa wewe ungejisikia vibaya sana. Message za ajabu. Mara leo tutoke sijui message za ajabu sana.
So unadhani ni kitu gani ambacho akifanya mdogo wako utamsamehe?
Da. Sema nitamsamehe, nitafanya ndio kashakuwa mdogo wangu sasa.
Utamsamehe bila adhabu ya aina yoyote.
Nitamsamehe.
Ila umejifunza nini sasa? Kwamba umejifunza nini juu ya hili? Hautorudia kosa gani hapa?
Tulikuwa tunaangalia mambo yenyewe, tunaangalia wanaume tunaotembea nao.
Unadhani shida ni mwanaume au shida ni mwanaume kumpeleka nyumbani, ama shida ni mwanaume mwenyewe ajiheshimu, au shida iko wapi? Unadhani wewe makosa yako unahisi kosa limeanzia wapi hasa?
Hata hivyo cha kwanza nani mwanaume kwanza ajiheshimu.
Mwanaume.
Ajiheshimu. Cha pili naye kama hivi nimemtambulisha naye mdogo wangu, abidi angejiheshimu, angekataa. Kama kaombwa namba angekataa. Ndio hicho. Ila mimi leo inaniuma sana.
Sawa, mimi nitaongea naye alafu tuone kwa upande wake anasemaje, na kwa sababu tu kazi yangu ni uandishi wa habari nitalileta hapa hapa na watu waweze kuona, sawa eh? Mtazamaji, nadhani nimemsikiliza Tina anasema mdogo wake anatembea na mtu wake, anatembea na mwanaume ambaye yeye ndio alikuwa mume wake, yani ndio future husband wake, yani ndio mume wa ndoto yake, yani alikuwa anatamani siku moja aje awe mume wake. Kwa kutokana na hizo situation ndio kilichomfanya mpaka akwazike kutokuwa karibu na ile familia yao, hususan mdogo wake nani? Mdogo wake Happy. Kwa hiyo mimi nitamtafuta Happy. Sasa hivi ngoja nirudi nyumbani kwanza, nitamtafuta Happy alafu nitafanya naye kipindi tuone inakuwaje. Endelea kubaki hapa hapa ili tuweze kuongea na Happy na kila kitu kitakuwa sawa.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.